Survivor Series starts right away. 28 minutes zimekatika tangu ifike saa 2 kamili. Good morning, my sister. Habari ya asubuhi.
Good morning. Nashukuru, asante.
Wanakuita nani kwa majina jamani?
Kwa majina naitwa Mwanahawa Hasandi.
Ah, salamu alaikum Mwanahawa.
Waalaikum salam.
Habari ya utokapo?
Salama, salimini.
Utokapo ni wapi Mwanahawa?
Natoka maeneo ya Umoja hapa hapa Nairobi.
Hapa hapa Nairobi.
Mm.
Mzaliwa, mlelewa wa Nairobi.
Hata.
Mhm.
Mm.
Songea mikrofoni kidogo. Asante sana. Mzaliwa wapi Mwanahawa?
Hivi mimi nimezaliwa maeneo ya Eldoret na Mzee Idi na mamangu Violet.
Mhm. Ehe. Mhm.
Though sasa hivi ni marehemu, lakini yote tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, ni nani ambaye ni marehemu umesema?
Wote wawili ni marehemu.
Wote wawili eh?
Mama aliniacha nikiwa mdogo, wa mwenye umri wa mwaka 1 hivi. Baba naye aliaga mwaka wa 2020, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa yote.
Yote na Mwenyezi Mungu. Pole sana kwa hayo.
Asante.
Stori yako hivi ni gani Mwanahawa?
Mhm. Hivi vile ambavyo nimekuambia mama aliaga nikiwa mdogo mwenye umri wa mwaka 1 hivi. Kutoka chini haikuwa rahisi, kulikuwa na panda shuka hapa na pale. Nimelelewa na mama wa kambo, lakini nimekuja kujifunza yote, unashukuru Mwenyezi Mungu, maana nikiangalia pale kwenye Bible Joseph alisema walikusudia maovu, lakini Mungu alikusudia kwa mazuri. So mi nasema tu ni asanti kwa mama kufa, baba kufa, yote nasema ni asanti, lakini nikiwa pale chini maisha hayakuwa rahisi vile, nilipitia mengi, lakini nashukuru Mungu.
Labda if you don't mind Mwanahawa, ningelipenda kujua, je, ni nini hicho ambacho ulikipitia?
Naam.
Maisha yalikuwa magumu kivipi ukiwa katika mikono ya mama yako wa kambo? Ni nini hicho ambacho ulikipitia jamani Mwanahawa?
Aha. Aha, asante sana Bwana Mwashumbe. Hivi watu husema ama kuna msemo ambao husema like, kuna yule ambaye anaweza kulijaza lile pengo la mama. Wakati mama aliaga hivi nililelewa na mama wa kambo. Mateso yalikuwa mengi, maana mi nilikuwa mzaliwa tu wa peke yangu kwa mamangu, so mandugu pale hivyo hawakupendi, mama mwenyewe hakupendi, kila mtu amegeuka yuko kinyume na wewe. Mambo yalikuwa mengi Bwana Mwashumbe, lakini
Hivi ulisomeshwa?
naam, nilienda nilisoma, Mungu alinisaidia, nilisoma shule kadhaa, nikasoma shule ya msingi kadhaa, nikaenda shule ya upili kadhaa pia, nikamaliza. After kumaliza nikaenda college. Baba alinipeleka pale hivyo Kenya Polytechnic, lakini sasa though kulikuwa na pingamizi, lakini nashukuru Mungu, lakini sikumaliza kwa sababu baba aliniambia niki convert, maana hiyo wakati nilikuwa nimeconvert, nilifanya kwa siri, lakini ile wakati alikuja kugundua, aliniambia nikibadilisha dini basi masomo yameishia hapo hapo, na hivyo hivyo ndo vile ilikuwa.
Kwa hivyo ulibadilisha dini kutoka wapi kwenda wapi?
Mimi hivi ni mzaliwa Muislamu, baba, mama, mababu, great grandfathers, all of them are Muslims. Ha? Mimi peke yangu ndo niliconvert nikawa Mkristo. Na kuna sababu ile ilipelekea ili nikuje nikaconvert niwe Muislamu.
Mhm.
Vile nimekuambia pale mwanzo, mama aliaga. Na vile mama aliaga kukakuwa na ule utengano kati ya watu wa mamangu na mimi. Sasa nile wakati nilikuwa kidato cha tatu, nikataka kujua sana. Maana yule mama wa kambo aliniambia hapa si kwenyu na hawa si wajomba wako. Nikakuja ikanigonga kwa akili, nikasema basi mimi nina watu wa kwetu. Nikasema basi nataka nijue watu wa kwetu ni kina nani. Ile mi kuona tu ile unaona runinga, nikasema basi hawa watu wa manabii hawa wanaweza kaniambia watu wa kina mamangu wako wapi. Hivyo ndo nikafanya ile uchunguzi, nikaenda kanisani ile siri siri tu nikiwa bado niko Muislamu, ili wapate kunisaidia nikapate kujua watu wa kina mamangu wako wapi. Maana nilienda nikamuuliza babangu, akasema hata niambia. Nikaenda kwa nyanyangu akasema hata niambia. Wao walikuwa wananiambia watu wa kina mamangu wote walikufa, hakuna mtu yule ambaye alibaki. Lakini nilikuja kujua si ukweli kwamba ati wote wote walikufa. Nilikuja after kwenda kanisani sikupata msaada. Kanisa kwanza ile ambayo nilienda ni wale ambao wanaitwa siku hizi charlatans. Akanambia nitafute pesa ndio wapate kunisaidia. Nikaenda kwa marafiki zangu akanisaidia, nikapata hela, nikaenda, lakini hakunisaidia. Nikaenda kwa kanisa ya pili sikusaidika. Lakini kwa kweli Mwashumbe nilipata kusaidika, nilipata kumpata shangazi yangu mmoja. Na hivyo hivyo ndo vile safari yangu ya kuconvert from being a Muslim to Christianity ilivyoanza.
So hiyo ndio ilileta changamoto. So Walijua kwamba umeconvert? Walijua namna gani umeconvert? Na walipojua kwamba umeconvert, what happened? Lakini bado nataka nikuregeshe nyuma pale vile. Hivi ukipata yale mateso nyumbani chini ya mikono ya mama yako wa kambo, babako mzazi alikuwepo?
Baba alikuweko.
Alikuwa anajua unateseka?
Baba alikuwa anajua, na mara nyingi ni ile like watu walikuwa like kama kuna, babu yangu ni marehemu, babu wa watu walikuwa wanashangaa huyu hapa hivi ni mtoto wa Idi, ni mtoto wa hii nyumba ama ni nani? Lakini wanaambiwa huyu si mtoto, huyu si kijakazi, huyu hapa hivi ni mtoto wa Idi na ndio ni mtoto wa kwanza wa Idi. Mateso yani alikuwa mengi, na baba alikuwa anajua kila ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini maskini babangu hakuweza ile kusimama kunipigania.
So kwa ufupi unasema kwamba uliregeshwa kuwa kijakazi.
Nilikuwa naonekana kama kijakazi. Uko kwenyu lakini unaonekana kama kijakazi, waona?
Ni kumaanisha kazi zote ndio ulikuwa unazifanya usaidiwi?
Exact. Naam.
Ni kumaanisha kwamba pia je, kulala kwako, kula kwako, kuvaa kwako wewe kama mtoto kulikuwa kwa aina gani?
Acha ni saizi naweza cheka, lakini wakati ule ulikuwa ni uchungu. Wakati mwingine nilikuwa naona, sasa umeuliza upande wa kula, wakati mwingine ulikuwa unapata chakula, yani priority anapatia wale watoto wake, lakini mimi hakuwa ananipatia priority. So unapata ile, kwa sababu mimi ndo nilikuwa jikoni napika, nikijua sitapewa hiyo chakula, nilikuwa nachukua chakula najifichia kando. Hiyo na hata sioni haya kusema, maana yeye mwenyewe hata nipa chakula cha kutosha. Nitaenda pale hivyo nichukue chakula nijifiche. Yani ilikuwa tu tatizo. Kuvaa pia ilikuwa tu tatizo, maana hawako, yani hawajali. Mimi nakumbuka hata na ndugu yangu lakini saizi amegeuka kabisa, hayuko upande wangu. Huyo mtoto alikuwa anauliza mbona tunakula Hawa yuko wapi? Alikuwa ananipigania rights zangu nikiwa pale nyumbani. Tunakula Hawa yuko wapi? Unaona? Sasa watu wengi walikuwa wanashangaa hata vile navaa. Nakumbuka wakati mmoja nilikuwa darasa la 7 kama sijakosea. Umevaa nguo hadi nguo imepasuka kabisa kabisa. Ilibidi ni mwalimu mmoja, simkumbuki vizuri jina yake maana ni kitambo. Huyo mwalimu akaniuliza kwani kulikoni? Hadi ilibidi aite wazazi waje skuli ili wapate kuulizwa kwani kunaendaje. After yule mwalimu kunitetea, hapo ndo nilinunuliwa sare nyingine. Lakini nilivaa sare hadi ikapasuka kule kwa makalio. Na niko na babangu, though babangu hakuwa tulikuwa tunakaa wakati tulikuwa tunakaa Eldoret. Baba hakuwa, lakini alikuwa anakuja kutuona. Lakini unapata baba mara nyingi yeye ni kama hakuwepo. Unaona?
Hivi ukipata mateso yote, ukienda paka na nguo zimechanika, familia ilikuwa katika hali gani kifedha? Ni familia ambayo ilikuwa inajiweza? Ni familia ambayo ilikuwa ina struggle? Ama ni familia ambayo ilikuwa katika hali gani maybe kifedha?
Mimi kile vile ambavyo naweza sema haikuwa ile ati na struggle, tuseme middle class, unaona? Haikuwa ile ati tuko maskini sana, hatukuwa matajiri sana, lakini tulikuwa pale katikati.
Middle class. Kwa hivyo ni familia mkitaka kula nyama ipo,
Ni ile baba kama angetaka angenunua.
school fees inalipwa.
School fees ilikuwepo.
Ushaimebe kumface babako siku moja umwambie, lakini baba, hauoni kama mimi nateswa jamani chini ya mikono ya mama yangu wa kambo?
Mi nakumbuka mara nyingi nikiwa sasa college, nikiwa Kenya Polytechnic. Unapata ile hata nauli ile ya kwenda mama anakupa 60 shillings. Yeye ni kama alikuwa anapewa fare, lakini anakupa anakata ile fare ya kwako, unaona. Lakini sasa siku moja mimi nikakuja nikamwambia baba, ai, this is too much. Lakini baba anakuambia Hawa, vumilia tu, vumilia tu. Yeye alikuwa ananiambia nivumilie.
Ukisema kwamba babako alikuwa yuko sana Eldoret, alikuwa yuko upande gani? Je, alikuwa na boma lingine ama alikuwa yuko kazini Nairobi?
Baba alikuwa kazini maeneo ya alikuwa Nairobi.
Kazini.
Alikuwa anafanya Nairobi, alikuwa anafanya Nairobi kazi, sisi tulikuwa tunakaa Eldoret.
Okay.
Lakini nikiingia college sasa ndo tukahama sasa tukaja Nairobi.
Kile kisa ambacho huwezi kukisahau kabisa maisha yako, kando na chakula na kadhalika, kile ambacho kweli ulihisi kwamba umenyanyaswa na ukateswa pale nyumbani, ni kisa kama gani Hawa?
Ilikuwa mwaka wa 2005, hiyo kisa nacho siwezi kisahau kabisa kabisa, siwezi.
Ndio.
Kuna kazini yangu mmoja anaitwa Eric. Huyu kazini yangu akawa amenipa bangle fulani. Baada ya kunipa hiyo bangle, mimi nilikuwa form 2, nikaenda nayo shuleni. Kwenda shuleni kuna sasa ni ile unaona mavijana wakasema tupe hiyo bangle nini nini. Sasa nikampa kijana mmoja. Kumpa kijana mmoja hakunirejeshea. Hivi kwenda nyumbani, bradhangu wa kambo akasema anataka hiyo bangle, hiyo bangle yeye ndiye alipatiwa nani na Eric. Lakini kwa kweli kabisa mimi ndo nilipatiwa ile bangle. Sasa akanishtaki kwa mamake, ilileta issue kubwa sana pale nyumbani. Mama akanieka nje, lazima lazima nilete ile bangle. So Mi nikang'ang'ana, nikarudi, nikajaribu yule kijana ambaye nilimpa alikuwa anaitwa Naftali, nikamwendea nikapata kwao hayuko. Mama akasema tu hapana, bila hiyo bangle siwezi kakaa pale kwa ile nyumba. So nakumbuka ilikuwa ni Jumamosi, tulifunga shule. Ikawa ni Jumamosi, mandugu zangu walikuwa wameenda madrasa. Vile walikuwa wameenda madrasa, mimi nilikuwa nimebaki nyumbani nikifua manguo. After kufua manguo, kuna ile kupiga pasi, ilikuwa mitumba kweli. Hasa wakati ndugu yangu alikuja, mama akasema Hawa, hiyo bango lazima uende. Akaniambia nenda, huyo ndugu yangu anaitwa Bakari. Tukaenda na Bakari. Sasa mi tukaenda na Bakari hadi kwa kina huyo kijana. Huyo kijana hakuwepo. Nikamuuliza mamake, Naftali yuko wapi? Akaniambia Naftali hayuko. Sasa mi nikasema maskini nitafanya nini? Aya basi tukatembea tukazunguka na yule Bakari, tukaenda hadi shule ambayo nilikuwa nasomea pale Eldoret. Tukaenda hadi hapo hivyo. After kutoka hapo hivyo mi nikajua sina namna vile ambavyo nitafanya. Tukiwa na Bakari pale, kuna soko fulani pale hivyo Eldoret yaitwa West. Tukiwa pale hivyo West, mi nilifanya kumtoroka yule Bakari. Nikasema mi nami siendi nyumbani. Na kabla hapo hivyo Bwana Mwashumbe, nakumbuka mama vile alikuwa ameniambia lazima nije na hii bangola, mi niliogopa kwenda nyumbani. Nikaenda kwa shangazi yangu, saizi ni marehemu, yuaitwa Mwanaisha. Nikamwambia anti, mi siendi nyumbani, lakini sikumpata yeye. Nikapata watoto wake, nikauliza mama yenu yuko wapi? Akaniambia mama yetu yuko kwenu. So nikakaa pale hivyo nikatumai anti yangu akija mimi nitalala hapa hivi. Lakini kumbe wakati alienda nyumbani, mama akawa amemnongenezea maneno. Wakati nilifika tu hivi, anti akanirudisha nyumbani. Mimi nikamwambia anti, basi nifanyie favor moja, ndio unanipeleka nyumbani, lakini mwambie mama asifanye nini, asinichape. Anti akasema sawa. Tukaenda tukafika nyumbani. Kufika nyumbani, mama akamsindikiza shangazi. Shangazi, mama kurudi kwa nyumba, alianza kunichapa, akanichapa, akanichapa. Kunichapa, mi sijui kisu ilikuwa pale hivyo juu ya kabati, akachukua kisu akataka kunishikia hivi. Mi nasemaga sijui mahali ambako nguvu zilitoka, lakini nilimenyana na mama, kisu ikaanguka huko hivyo, yeye akaanguka na huko hivyo, mimi yani tukawachana tu hivyo roho safi. Sasa huo uoga ukaniingia. Sasa kesho yake asubuhi ikawa ni Jumamosi, mandugu zangu anaenda madrasa. So alipotoka madrasa ndo tukatuma sasa tukaenda tukatafuta hiyo bangle. Nami nikasema siendi na siendi nyumbani, nikamtoroka ndugu yangu. Kumtoroka ndugu yangu, mi ni kama karudi nyumbani. Sasa mi nikaanza tu kuzurura zurura mitaani.
Okay. So fast forward, tumeachana pale na mateso yako na kadhalika.
Basi.
Usha convert. Ushaona, na babako akakwambia kwamba ukigeuza dini ndio mwisho wa masomo yako.
Basi.
Hivyo ndio ilikuwa?
Hivyo hivyo.
Okay, sasa nyumbani bado ulikuwa unaishi?
Sasa hapo hivyo sasa
Umeenda kwa kanisa la kwanza, la pili, la tatu.
sasa hawajajua.
Wamejuaje kwamba umeconvert?
Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 9, sijui ilikuwa ni mwezi upi, but nakumbuka vizuri ilikuwa ni siku ya Eid al-Fitri. Pale ikiwa ni siku ya Eid al-Fitri, kukawa na mtafaruku pale kwa nyumba. Kukawa tu na issue. Ndugu yangu huyu Bakari huyu ambaye tulikuwa tumeenda na yeye. Bakari akaniambia, kwanza tulikuwa mababangu wao walienda kuswali maeneo ya Umoja na mandugu zangu, mimi na dadangu, kuna kiatu ambacho dadangu alikuwa anataka nilikuwa nacho. Mama akaniambia, hebu nenda na dadako ukamtafutie hivi viatu. So tukiwa kule hivyo nikaona babangu na mandugu zangu, nikamwambia dadangu, ndio wale kina baba. Sisi tukamaliza shughuli zetu tukarudi. Kumbe tukiwa tumetoka, sijui ni nini ilitokea kwa nyumba, siwezi nikaelezea haswa, lakini ni ile waligeukiana wenyewe kwa wenyewe. Watoto wakawa saidia baba, alafu mama akawa ni kama ako peke yake. Sasa ndugu yangu akaniambia, Hawa tafadhali naomba, yeye alikuwa anajua mimi naenda kanisani, waona. Sasa akaniambia, Hawa tafadhali naomba tu uombe yule Mungu wako ndio hapa hii nyumba kurudi na amani. Mimi nikapuuzilia kila ambacho aliniambia, but later on nikasema acha nifanye nini, nikasema acha niombe. Lakini sikuenda tu direct pale hivyo kwa mama, kuna venye tu Mungu alikuwa ananisaidia. Lakini mama akaniambia aje, Hawa, kabla uendelee na maombi, hebu angalia babako kama yuko around. Mimi nikaangalia ni juu, alafu nikaangalia chini, nikamwambia baba hayuko, ni kama wamefanya nini, ametoka. So nikawa sasa bado naendelea kuomba. Sasa baba alikuja kugundua kwamba kwa kweli kabisa Hawa amebadilisha wakati alisikia nikiomba. Nilikuwa namwombea mamangu na dadangu.
Ulikuwa unaomba katika ile njia ambayo ni nyingine.
Nilikuwa naomba katika jina la Yesu.
Okay. Aha.
Hapo sasa ndo ilikuja kajulikana, tulikuwa tu tunasikia. Sasa walikuja wakadhibitisha kweli kabisa huyu hayupo tena kwenye dini ya Uislamu.
Ikakuwa namna gani?
Mambo hayakuwa rahisi Mwashumbe bana. Ilikuwa ni kama vita pale kwa nyumba.
Unamaanisha nini?
Nakumbuka sasa waona when I was, wakati nilikuwa naomba, Niliombea mamangu, nikaombea yule dadangu, though kulikuwa na ule mvutano, yani waona. So nikiwa namwombea dadangu, kuna venye there was manifestations, like kama demons, waona. So akawa ni kama amelose ile conscience. So when I was praying, I usually say I saw a vision, two people walikuwa wamesimama kwa mlango. Sasa ikawa ije, ikawa aje ikakuja ikamanifest ile physically. Babangu na ndugu yangu sasa Mohamed wakakuja wakaingia kwa nyumba, wakaniambia stop, sikusikia, shut up. Ndio nikaja nikashtuka. Kushtuka wakamchukua dadangu. Sasa ni ile wao wanasoma sasa zile sura za Quran. Mama akanijia tena, akaniambia Hawa, mtoto wangu anafanya nini? Mtoto wangu anaenda. Tafadhali nenda kule ndani ukapige magoti ukamwambia nini mtoto wangu ili arudi. Sasa after hapo hivyo mi nikaenda nikaomba vile alini request, sister yangu akarudi normal. Lakini sasa ikawa wakanigeuzia. Mimi hivi nina majini, mimi hivi ni devil worship, wakasema mambo mengi, hata tu kwenda Umoja kubai viatu, tulikuwa nimempeleka dadangu kwa kanisa, mambo yaligeuka. Na babangu nakumbuka vizuri akaniambia hawezi akakaa na mtu ambaye analeta a different ideology from his, and we cannot be in the same house, people of two faiths. Na hapo ndo maneno yalianza, ni kama vita vilianza, haikuwa rahisi.
Okay.
Naam.
What happened?
Sasa after hapo hivyo
Je, uliamua ku step back and go back to Okay, what happened?
I didn't step back. So after hapo hivyo baba akajaribu ni kama akaniambia, sasa ni ile akishaniambia haezi kakaa na mtu ambaye analeta different faith from his, he was expecting me to step back. Haezi akakaa na mtu ambaye analeta different ideology from his, he was expecting me to step back. But I stood my ground, nika stand firm. Then he told me that ananituma kwa mamake niende nikamwambia the stupid decision that I've made. Akanitengenezea safari, ilikuwa niende siku ya Ijumaa lakini sikuenda, sijui kulitokea nini, ikawa niende Jumamosi, sikuenda, lakini nikaenda siku ya Jumapili. Hii Jumapili nikasema na mimi nami siendi kwa nyanyangu direct hivi, nitapitia kwanza kanisani, niende kwanza nikaombe Mungu. Na ilikuwa sasa Sunday yangu ya kwanza kwenda kanisani. Hizi siku zingine ilikuwa tu naenda katikati ya wiki, lakini nikasema hii siendi tu hivyo hivyo. Nikaenda kule kwa nyanyangu kule hivyo, wakajaribu like kuniongelesha. Nakumbuka babu yangu ni ule mtu anakikuongelesha na kuongelesha na hasira. Nikasema mimi nitatulia ili niwasikilize. Baba akaambia kina nyanyangu, huyu mtoto kama hatakubali kurudi kwenye dini ya Uislamu asije. Lakini nyanyangu ni ile hataki kuniambia direct, ana beat around the bush, but you can just read in between the line. Maana zile maswali ananiuliza zinaonesha tu direct kuna mambo yale ambaye anafanya nini, anaambiwa na baba.
Maybe kuna vile maybe ulikuwa unajaribu kuwaelezea ni kwa nini umeamua kuchukua mkondo huo maybe na kuconvert. Maybe were you trying to explain to them, ama ilikuwa tu kila saa tu ni chaos, chaos, chaos? Kuna wakati maybe ulijaribu kumexplainia babako nimeamua msimamo kwa sababu ya ABCD, nyanyako na kadhalika.
Sasa hivi Bwana Mwashumbe, wakati babangu alinijia akaniuliza, hivi Hawa, mbona hivi umeamua sasa hivi kuacha tu dini hii, dini ambayo umelelewa mambo mingi? Sikutaka kumjibu, maana Mwashumbe, kumbuka pale mwanzo ilikuwa nimeenda kanisani ili nikapate kujua watu wakina mamangu wako wapi, lakini wakati nilienda mara ya kwanza sikufanikiwa, lakini nilikuja nikawapata later on. Sasa mimi jibu langu lilikuwa kwao ni siku moja nitakuja kuwaelezea sababu kuu ya mimi kubadilisha dini. Na mimi husema hivi, baba angekuwa hai leo hii, hii ndio ingekuwa wakati mwafaka kama angesikia baba, sababu ambao nilibadilisha dini ni hii. Wengi hudhani mimi nilibadilisha dini kwa sababu labda ya mwanaume, lakini si kwa sababu ya mwanaume. Mimi nilienda pale kanisani ili nikapate kuambia watu wa kina mamangu. Na vile nilipokwenda pale kanisani, yule mchungaji aliniangalia akaniambia, Hawa, kwa kweli wewe itabidi upatiane maisha yako kwa Kristo. Sasa nyanyangu pia naye sijai mwambia. Nilikuwa tu akiniuliza nawaambia, naambia siku moja nitakuja kuambia. Na kama nyanya maybe anasikia ama atapata kusikia sababu yangu kuu ya kubadilisha dini, nilikuwa nimeenda kuwatafuta watu wa kina mamangu. Na nashukuru Mungu nilipokwenda kule, si watu wa kina mamangu tu niliwapata, nilimpata Yesu pia.
Umeleta dhana kwamba maybe ulibadilisha kwa sababu ya mwanaume, ndio mambo ambayo yalizungumzwa nyumbani.
Na waliongea sana.
Je, kwa nini waliamua kuweka kwamba ni kwa sababu ya mwanaume? Kulikuwa na story kama hizo ama zilitokea upande gani Hawa?
Hivi Bwana Mwashumbe, mimi ni mama wa watoto wawili. So wakati nilienda pale nyumbani wakaniona na watoto, nilienda nikiwa na mtoto mmoja. Sasa walijua tu basi huyu alibadilisha dini kwa sababu ya mwanaume.
Mtoto alipatikana upande gani, lini, wakati gani? Manake mtoto pia amekuja hapa. Hivi alipatikana lini huyu mtoto? Manake katika story yote tumeizungumzia sijasikia mtoto pale, lakini unamuintroduce huyu mtoto alipatikana wapi, kivipi na ni wakati gani? Ukiwa kwa nyanya ama bado uko kwa mama, kwa kambo na babako?
Asante. Asante. So acha nirudi tu pale hivyo kwa nyanya. Wakati baba alinituma kwa nyanya, nyanya wakajaribu kunishawishi wakiwa na babu, mimi nikaambia nyanyangu, nyanya, mimi sirudi nyuma. Nyanya akaniambia, Hawa utateseka, Hawa kwanza ungetulia kwanza umalize shule. Nikamwambia nyanya, wana wa Israeli walipotoka Misri wao hawakuteseka kabisa, so mimi nina imani kwamba sitateseka. Wakaniambia babako anasema hatofanya hivi na hivi, ila basi mpaka urudi nini, urudi kwa dini. Lakini nikamwambia nyanyangu, mimi hivi nimeamua. Wakati nyanyangu aliona kabisa huyu amesimama kwa msimamo wake, aliinua mkono na hivi haya ndio alikuwa maneno yake, akasema kile Mungu ameweka ndani ya huyu mtoto hata sisi basi hatuwezi. Na hivyo ndio vile nyanyangu ni kama alisarenda. Sasa tukiwa pale hivyo na wao walikuwa wanajaribu, ni kama wananiuliza, na hii kanisa ambayo unaenda wanaweza kukusaidia. Sasa ni kama walikuwa wanatafuta njia, maana nikienda nyumbani kukiwa na shida nifanye nini, nitoke. So wakaanza kuniuliza kama wanaweza nisaidia, nikienda Nairobi nitasaidika vipi? Maana baba ni kama alikuwa amewaambia huyu asije hapa kama harudi kwa nini, kwa dini.
Okay, twende katika swala la mtoto.
Aha.
Muda kidogo pia hauko na sisi eh?
Unatupa kisogo.
Mtoto alipatikana upande gani Hawa?
Basi nikiwa tu pale kanisani, kuna mwanaume tu mmoja alikuwa anagonga keyboard pale hivyo kidogo kidogo, Bwana Mwashumbe, 1 2 3 ikafanyika, tukapata ujauzito.
Ukapenda zile sauti za keyboard zile.
Sasa tuseme tu basi ndio basi sauti za keyboard pale hivyo ndio nikapata mtoto wangu wa kwanza. So nikiwa na huyu mtoto wangu wa kwanza, ile tu unapata ile conviction, watu wanakuambia naenda ukaombe msamaha. Maana kama Mkristo, Bwana Mwashumbe, lazima ujinyenyekee. Hata kama mtu amekukosea lazima unyenyekee, usijifanye kwanza, usipige kifua useme yule amenikosea, mimi siwezi kamwomba msamaha. Hapana, unarudi chini. Mimi nilikuwa naambiwa na watu, but nikaambia watu, hapana, mimi siwezi, babangu ndiye alinikosea, mimi nitaendaje hivi kumwomba babangu msamaha? Nakumbuka ilikuwa 2011, mtoto wangu akiwa na miezi 4 hivi ndo nilienda nyumbani. Nashukuru Mungu alinikaribisha. Waliponikaribisha wakaniuliza umekuja nini kufanya nini hapa hivi. Nami nyumbani nikawa nimejiongelesha, lengo lako kuu la kuja mahali hapa ni kuomba msamaha, usiongeze wala usipunguze. Nakumbuka baba, nikataka kwenda jioni yake, baba akaniambia hapana, we lala. Sasa usiku yake ndo tukakaa mkutano, akaniambia ni kitu gani kimekuleta hapa hivi. Na hiyo nilikuwa naenda nyumbani baada ya miaka kama 3 hivi kama sijakosea. Akaniambia, nikamwambia reason yangu kubwa ya kuja hapa hivi nimekuja kukuomba msamaha. Basi akakaa hivi akafikiria, akaniambia jambo lingine limekuleta? Nikamwambia hakuna jambo lingine limenileta, nimekuja tu kuomba msamaha. Akaniambia basi Hawa, nimekusamehea. Sasa hapo hivyo alikuwa na expect vile amekwambia amenisamehea, sasa nilete yule mtu ambaye amenizalisha huyu mtoto. Mimi nashukuru Mungu maana ilimstaajabisha huyo mamangu wa kambo. Alikuja akasema, kwa kweli hakuwa anaamini babangu anaweza nisamehe, maana baba alikuwa na machungu, lakini baba alishuka chini akafanya nini, akanisamehea. Aya, mara nyingine nikarudi nyumbani Bwana Mwashumbe, ile nikamwambia nikiwa na mtoto wa pili, nikamwambia baba, mimi nimekuja kufanya nini? Kutafuta baraka zako, maana mambo yangu mambo kidogo yalikuwa haendi vizuri. Baba akaniambia baraka huwa haiji hivi hivi tu Hawa, lazima urekebishe yale makosa ambayo ulifanya. Makosa ambayo nilifanya ni kukaa na mtu na huyu mtu hajakuja kumuona babangu. Nimekaa na huyu mtu nimezaa naye watoto wawili na hajakuja kumuona babangu. Sasa
Hivi Hawa, mtoto wa kwanza bado ni huyu keyboard, wa pili pia ni jamaa wa kupiga keyboard, mnaishi na yeye.
Kabisa. Keyboard. Naam. Kwa sasa mimi siishi naye.
Kwa hivyo mtoto wa kwanza unaishi upande gani Hawa?
Watoto wangu wote nakaa na wao.
No, uko wapi? Umekodisha nyumba, uko kwa nyanyako?
Hiyo wakati nikienda kwa baba tulikuwa tunakaa na huyu keyboardist kwa nyumba yake.
Kwa nyumba yake.
Sasa naam.
Mtoto wa kwanza akipatikana, wa pili pia akipatikana.
Naam.
Hivi ulienda kukiishi na yeye kwa sababu maybe ulifukuzwa na nyanya, ulikosa pahali pa kukaa? Were you desperate kuingia maybe katika hii relationship?
Wakati nilitoka kwa nyanya, hasa ni ile nilipata mtu wa kukaa naye, mtu wa kanisa. Waona? Sasa vile nilipata huyu mtu wa kanisa, huyu keyboardist akaniambia vipi?
Na ukienda kuishi pale ulikuwa umefukuzwa na nyanya?
Nyanya hakunifukuza.
Hakukufukuza.
Sasa ilikuwa ni safari yangu sasa ya kwenda kwa nyanya imeisha, sasa ni kurudi wapi?
Thank you, endelea.
Nairobi. Waona?
Ukapata mtu wa kanisa.
Nikapata mtu wa kanisa wa kukaa na yeye. Mimi wakati nilirudi Nairobi, Mwanamke.
Mwanamke, mwanamume? Ndio.
Wakati nilifika Nairobi, nilienda nyumbani, nikabeba vitu vyangu, nikaenda kwa huyu, maana baba alikuwa ashapeana onyo, nisiporudi kwa dini, nisirudi wapi? Nisirudi kwake.
Okay.
Waona? Sasa wakati nilifika nyumbani, mi nilibeba virago vyangu, nikaenda nikaongelesha huyu ambaye alinipeleka kanisani. Nikaenda nikamuongelesha, alafu nikaanza kukaa naye.
Akakupatia makao.
Akanipa makao.
Mtoto wa pili ukasema kwamba ulitaka zile baraka za baba.
Nikataka zile baraka za baba. Hata mtoto wa kwanza nilikuwa wote kabisa nilikuwa namuongelesha huyu mtu, jamani twende hata kama mimi nilikuwa kabisa napata ile hukumu, umefanya makosa, umefanya makosa.
Ulizipata?
Lakini mwenzangu yeye yuko sawa. Najaribu kumwambia tufanye tuende hata kama ni kanisani, tufanye nini tukapate kuombewa.
Okay.
Lakini yeye ni kama hakuwa tayari. Waona?
Mko pamoja kufikia hivi sasa?
Saizi hatuko pamoja.
Kwa nini?
The reason as to why niliona hayuko serious, na nikajiambia baba tena alikuwa ile kabisa na machungu na mimi, nikasema hii haiwezi. Maana baba aliniambia hana shida na dini wakati huo, wakati alinisamea hana shida na dini. Lakini shida kuu ambayo ako nayo, naweza nikakaa vipi na mtu ambaye hajawahi muona kwa macho?
Tulikuwa tumefikia kwamba kwa hivyo ukaachana na huyu jamaa, he's not a serious guy na kadhalika.
Kabisa niliachana naye.
Is he responsible maybe kushughulikia watoto wake?
Hata
Ashughuliki. Mtoto wako wa kwanza na miaka mingapi?
ana miaka 10 Grace, wa pili ana miaka 8 Praise.
Wako wapi kwa hivi sasa?
Wako skuli
Hapa hapa Nairobi.
hapa hapa Nairobi.
Alafu nikikuangalia pia vile vile pia dadangu Hawa pia ni kana kwamba pia uko na matatizo pia fulani maybe na matibabu na kadhalika na kadhalika. Maybe ni kuzaliwa hivi Hawa, ama tatizo lako ni gani haswa?
Asante sana Bwana Mwashumbe. Hivi nina tatizo la ngozi, vitiligo, niliambiwa ni vitiligo, ilianza mwaka wa 2007, ilianza kidogo kidogo, lakini ile kukosa support from wazazi iliendelea ikispread ikispread, na hata vile ambavyo nikakuja nikajisimamia, ile nikaambiwa kuna tiba ya vitiligo, but kidogo nikajaribu, maana kazi ambayo nilikuwa nafanya walikuwa wanatupatia pesa ya kwenda kujitibu, but kidogo ikawa ni expensive, nikawachana nayo, sikuendelea na matibabu. Lakini tena mwaka wa 2019 nikakuwa diagnosed na shida ya figo, nikawa na figo zangu zimefeli. Lakini kwa sasa naendelea na dialysis, hata nikitoka hapa hivi naenda dialysis.
Pole sana Hawa.
Asante.
Unafanya nini kwa hivi sasa maybe Hawa?
Nafanya kazi ya research kampuni fulani tu hapa hivi karibu na The Standard yaitwa Sama.
Okay.
Nataka kusema asante by the way kwa hiyo kampuni, maana wamenisaidia sana sana sana.
Maybe kwa hivi sasa ulimsamea mama yako wa kambo?
Niliwasamea mamangu wa kambo, ndugu zangu wote nimewasamea. Hata wakija sasa hivi nawakumbatia.
How is the relationship right now?
It's not good. We are not talking. We are not talking. We are not in talking terms with my brothers. Even there's a time nasikia mamangu alisikia interview yangu fulani akasema niende nikafungwe. Lakini nashukuru Mungu mwenye alimtuma kuja kunifunga.
Okay, do you go home?
I don't go home because nitaendaje na hawanitaki. Maana hata tukimzika babangu, nakumbuka vizuri sana walinikataa nisiingie kwa nyumba. Ndugu yangu fulani alinikataa nisiingie kwa nyumba. Akaniambia I'll be going back with the driver. So I don't go home.
Lakini unasema kwamba
The only person that I talk to is my grandmother.
Hawa, unasema kwamba umewasamea, lakini the way you are talking bado unakaa kwamba uko na machungu mengi sana na wao.
Mimi nimewasamea. Kwa kweli, kwa kweli kabisa, kwa kweli kabisa, ndani ya roho yangu nimewasamea, nimewasamea. Hata wakija hapa hivi wakinipigia simu tutazungumza. Mimi nimewasamea. Mamangu wa kambo kabisa kabisa, nazungumza kumpa Mungu utukufu mahali ambako Mungu amenitoa. Lakini si ati nina machungu na wao, nimewasamea kwa ajili ya afya yangu mimi.
So Hawa, kwa hivi sasa uko peke yako tu katika hii dunia.
Niko peke yangu na watoto wangu. Niko peke yangu na watoto wangu wawili.
Akikupigia simu right now kuambia come back home.
Nitaenda, nitaenda, sitakata. Yule mamangu wa kambo na mandugu zangu, nitaenda. Nawapenda sana, nawapenda. Hii wakiwa wanasikiza Radio Maisha, yuaitwa Zuhura, yuaitwa Mama Bakari, nampenda sana Bakari Momora, maana wapenda, maana tunahimizwa tupendane. Nikiwachukia ni balaa kwangu, ni balaa. Nawapenda sana na nimewasamea. Naongea kumpa Mungu sifa na utukufu, naongea kumencourage mtu mwingine hivyo tu, lakini si ati naongea juu nina machungu. Nawapenda sana, nawapenda sana. Wakija hapa hivi ndawakumbatia, hata ukiwa basi, wakija ukiwa hapa ndawakumbatia.
Thank you very much Hawa.
Thank you.
Thank you for sharing.
Thank you.
Na napenda energy yako na napenda your soul, yani Wewe ni mtu yani ni mjasiri by the way. Nakutakia kila laheri Hawa.
Nashukuru sana Bwana Mwashumbe hata kwa nafasi hii, fursa murwa kabisa kwa kunipa kushare story yangu.
Thank you very much. Na ukienda nyumbani jamani, say hi to the two girls.
I will, a boy and a girl.
A boy and the girl, huh?
Yeah.
All the best katika maisha yako hawa. Natumaini ya kwamba na utakutana na familia yako. Museme bye, let bygones be bygones.
Sure.
Na mwishi kwa hali na mali na msameane jamani. Manake Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema kwamba jamani, msamehe mwenzako mara 77.
Kabisa.
Thank you very much na asante kwa time yako kuja katika Survivor.
Thank you.
Asante sana.
Asante.